Mimi nilikuwa ngariba ambaye nilikuwa nimekeketa mabinti nilokuwa namsaidia bibi yangu ambaye alikuwa ni kariba mkuu, ambaye alikuwa anakeketa mkoa wa Singida mpaka Manyara. Alikuwa ametumika sana, lakini baada ya macho yake kuisha nguvu akanichukua mimi nikawa namsaidia kuwakeketa. Kwa kweli, mwisho ambao mimi nilikuja kujuta, nilimkeketa mtoto wa mdogo wangu, akawa ametoa damu nyingi, mama yake akashindwa kumuosha kile kidonda. Alitoa damu nyingi sana, akalegea karibu kufa. Ndio siku hiyo nilivyojuta kwamba ukeketaji ni mbaya, maana nisingepata labda tatizo hilo, ningekuwa bado nakeketa kwa usiri, kwa sababu ilikuwa ni biashara nzuri na yenye kuingiza kipato. Mpaka nilipokuwa nimeacha, nilikuja kuibuliwa na shirika hili la ESL, lilipita vijijini likiwa linaelimisha jamii, ndo tukaitwa mangariba, tukaja kuelimishwa, ndo nilijitolea moja kwa moja nikatubu, nikaanza kuelimisha jamii. Na ninapoongelea swala la ukeketaji, jamani, swala la ukeketaji ni baya kwa sababu kiuhalisia kabisa nalielewa, si kana kwamba vile kulisoma kwenye vitabu au vipi. Na mimi huaga ni mkunga anayesaidia wamama kujifungua. Kwa hiyo ninaona kabisa wamama wanavyohangaika kujifungua wakati amekeketwa. Ni tofauti na yule ambaye hajakeketwa. Yule ambaye hajakeketwa huaga anajifungua bila shida.
Kwa utamaduni wa Mgogo hapa Dodoma, ukeketaji ulikuwa wa pande zote mbili, kwa wanaume na wanawake huko nyuma, bila kuangalia athari zilizokuwa zinawapata wakina mama. Tuliendelea nazo hizo mpaka baadaye serikali ilipogundua au chombo tulipopata chombo cha kusema kwamba ni madhara kwa upande wa kina mama. Na madhara hayo kwa sisi ilikuwa ni kawaida, ambacho kitu wanachokisema ni kweli kwamba ilikuwa inapunguza hamu ya tendo la ndoa. Na ndio maana ulikuwa nakuta mzee kama mimi nina wanawake watatu, wanne, watano, kwa sababu nilikuwa na wamudu, kwa sababu wao walikuwa hawajisikii. Kwa hiyo ilikuwa si kosa mimi kutokumzungukia mwezi mzima. Kwa hiyo hilo ndio lililotufanya sisi tukawa tunaendelea kwamba huyu mama yupo salama. Lakini sio sasa hivi. Huwezi ukapiga tu bla bla tu wala nini. Sasa hivi kwa wiki moja tu hujamfikia mama, utasikia anakuuliza mwenzangu vipi? Uliniita mimi niwe nakupikia. Sasa mimi kama huwezi basi nirudishe kwetu. Kwa sababu tumeshaona kwamba kumbe walikuwa wanaharibu ile starehe ya mwanamke.
Ukeketaji ambao unafanyika katika nchi yetu si jambo zuri na si jambo jema, hasa kufanyiwa watoto wetu ambao wana haki zao katika nchi hii. Watoto wetu hawa wanapofikwa na kazi hii ya ukeketaji, mnawakosesha fursa nyingi katika maendeleo. Hawawezi kujitapa popote pale kwa mawao wako kawaida, wanakuwa watu wasiri sana. Kwa hivyo, wadau wenzangu, washirika ambao mliokuja hapa, kina mama ambao mmejua tatizo ambalo la ukeketaji na sasa hivi mmeamua kuachana nalo, basi mwe mabalozi kwa wananchi wengine ambao wanaendeleza kazi hii ya ukeketaji. Mnakosesha wanafunzi, watoto wetu haki zao. Na watoto ambao mliopo hapa, basi leo mwe mabalozi kwa watoto wengine. Na sheria zipo ambazo serikali yetu imeweka katika nchi yetu. Mkitokezewa na jambo kama hili ambalo la ukeketaji, basi fikeni katika vyombo vya sheria. Imani yetu mtafanikiwa na tutatokomeza kabisa jambo hili la ukeketaji katika nchi yetu. Sheria zipo na zinafuatwa. Tunao maafisa wetu wa maendeleo ya jamii na ustawi wa jamii. Mkiwaeleza hawa, basi watakupelekeni hatua kwa hatua kuhakikisha kwamba wewe Unafanikiwa na unaondokana na tatizo hilo ambalo sio zuri, ambalo tunalifanya kutokana na mila. Tuachane na mila hizi ambazo tumeziweka katika mioyo yetu, tutekeleze ambayo sasa nchi yetu maendeleo yanavyoonekana. Tukatekeleze makubaliano ya kongamano hili ili kuunga mkono utekelezaji wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 inayosisitiza usawa na heshima kwa watu wote, heshima ya kutambua na kuthamini utu wa mtu na haki mbele ya sheria. Ndugu washiriki, niwaombe watendaji wa serikali kwa kushirikiana na mashirika ya Umoja wa Mataifa, mashirika yasiyo ya kiserikali na wadau wote wa ukeketaji kuhakikisha mnatekeleza ipasavyo maeneo yote yaliyoainishwa kwenye mikakati ikiwemo upatikanaji wa huduma wezeshi na rafiki kwa wahanga wa ukatili wa ukeketaji, kuwajengea uwezo watoto wa kike kuwa na ujasiri na kukataa vitendo hivyo pamoja na familia zao, kutoa ruhusu watoto hao kufanyiwa ukeketaji.
Huu mpango wetu, huu mkakati wetu huu unalenga kuhakikisha kwamba ukeketaji unatokomezwa nchini. Lakini wote tunafahamu haitakuwa kazi rahisi. Haitakuwa kazi rahisi. Tunazo sheria. Huu mkakati unakuja kuongeza kwenye jitihada ambazo zipo. Sheria mnaita nini? Sheria mwenendo wa jinai, Penal Code, inaharamisha vitendo hivi. Sheria ya mtoto inazuia vitendo hivi, lakini bado vinaendelea na adhabu zinatolewa, na kuna watu ambao wameshaadhibiwa, lakini bado vinaendelea. Kwa nini? Kwa sababu kuna baadhi ya wenzetu, baadhi ya jamii zetu, familia zetu wanaona kwamba bado mambo haya ni ya muhimu kwao. Sasa tunafanyaje? Ni kubadili fikra zao. Sehemu zingine yanafanyika kisirisiri siku hizi. Sehemu zingine badala ya kufanya hadharani, kwa sababu wanajua kuna vyombo vya dola, kuna serikali, wanafanya ukeketaji kwa watoto wakiwa bado ni wachanga, wakiwa bado ni wadogo. Kwa hiyo watu hawatagundua, utaambiwa katoto kana homa, kumbe kamekeketwa. Na wakati huo kanakuwa karibu na mama. Mtu mwingine, hata kina dada na kina kaka hawatajua. Unaambiwa kana homa. Na kwa sababu ni katoto kadogo kanapona haraka, lakini bado tunakuwa tumekafanyia ukatili.